Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipiganie kwenye kila jambo jema ninalolifanya kwa ajili ya kujipatia riziki, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipiganie kwenye amani ya familia yetu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipiganie kwa watoto wangu kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipiganie kwenye ugonjwa ninaopitia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipiganie mahali popote nilipokwama na kukwamishwa kimaisha. Yesu nipiganie, Yesu nipiganie, Yesu nipiganie, nipe silaha za kung'oa yule adui na kumharibu yule adui na kumwangamiza yule adui wa maisha yangu. Amen. Sema amina na Yesu atakubariki. Sema amina na Yesu atakubariki. Jambo moja jioni ya leo Yesu analitaka kutoka kwako, kusikia neno lake na kutetemeka. Adui atanyamaza kimya. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema haya yote ni ya kwake, ni mkono wake. Haya yote unayoyaona ni mkono wake. Mwanadamu unakimbilia wapi? Mwanadamu nini unasumbuka? Bwana Yesu asaidie sana. Usisumbuke na hayo, sumbuka na mimi mwenye hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sumbuka na Bwana mkubwa Yesu Kristo aliye hai, atakupigania hayo anayajua. Anawajua maadui zako wanapolala, anawajua maadui zako wanapoweka vikao, anawajua maadui zako wanapotega mitego. Kila kona waliotega mitego Yesu anaijua. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo na kukaribisha Bwana Yesu kwenye vita yangu, ninakukaribisha Bwana Yesu kwenye maisha yangu. Amen. Kuna mtu ananielewa siku ya leo? Nisikilize. Haya ni maombi maalum ya kuzuia vizuizi vyote vinavyokuzuia katika malango yako yote ya kimaisha ambayo yalitakiwa yawe wazi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna malango yako yalitakiwa yawe wazi, lakini mpaka leo hii una umri ambao uko nao hujaona chochote katika maisha yako. Nisikilize, mwaka ulioisha ilikuwa hivyo hivyo, mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo. Huu mwaka na mwezi huu wa pili, mtu wa Mungu usikubali kuyumbishwa na shetani. Fanya maamuzi sahihi jioni ya leo ya kulisikia neno la Mungu na kutetemeka. Yesu yuko mbele yako, anaijua kesho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Huo ugonjwa kwake sio kitu, ni kitu chepesi sana kuondoa hilo tatizo la moyo, kuondoa hilo tatizo la miguu, kuondoa hilo tatizo la kichwa, kuondoa hiyo roho ya umaskini. Kwa Yesu ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema, nipeni hoja zenu zenye nguvu. Bwana Yesu asaidie sana. Nami ndio maana nimekwambia nukuu mahali kitu chako cha muhimu ambacho unataka Mungu akufanyie kilikutesa muda mrefu. Sema, e Bwana Yesu, sema, e Bwana Yesu, nakuletea hoja yangu jioni ya leo, ninaomba uisikilize na unipe majibu. Niko tayari kusikia neno lako na kugeuka kukufuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliyeamini na apokee sasa hivi.
Sema amina na utabarikiwa. Na wakati umepokea, amini wewe ni mzima kuanzia sasa kwa kila jambo. Sema amina na utabarikiwa.